Pale show ya 2 hours ya kucheka tu bila break. Nikichukua break mimi naenda zangu kuketi chini na kunywa. Alafu pia bado natafuta mke, nimekuwa nikitafuta mke, nimefanya wife material nimeshindikana. Sasa mahali imefika mimi na I'm turning 40 years. Sina mtu, sina mtoto, sina bibi. Sasa pia Arusha pia naomba nikiwachekesha msinisahau. Yeah? Kwa wale wananisikia. Nimeambiwa Arusha ndo wana wanawake warembo. Yeah. So pia nimekuja shughuli mingi sana. Sio kuchekesha tu. Yeah. Huwezi mlinganisha baba na mtoto wake. Itakuwa ni makosa sana. Huwezi kulinganisha Eric Omondi na Churchill. Diamond ni babake Harmonize. Diamond alimzaa Harmonize. Hatukuwa tunamjua Harmonize kabla ya Diamond. So kwa hiyo heshima lazima tumpe Diamond. Tusijaribu hata siku moja. Itakuwa ni mbaya sana hata mbele yake Mungu kumlinganisha baba ya mtu na huyo mtu mwingine. Hatuwezi mlinganisha. Tumlinganishe Harmonize na Rayvanny na Zuchu na Mbosso, shaelewa. Ila tusiwahi hata siku moja kusema ile sentensi kati ya Diamond na Harmonize na hamna. Very wrong, very wrong. Diamond atabaki kuwa mzazi. Harmonize atabaki kuwa mtoto wake Diamond. Shaelewa. Mimi siku zote nakubali wote. Ila Diamond namkubali sana manake Diamond Diamond yeye mwenyewe mbali na muziki yake, Diamond mwenyewe ni entertainment. Maisha yake tu, mavazi yake tu. Diamond ako na watoto wengi hapa Tanzania. Wengi hata anafaa afungue nini shule, primary, Diamond Primary. Akuwe na Wasafi diapers na Wasafi maternity. Diamond maisha yake entertainment. Si Zari, si Tanasha, si nani, viatu vyake sijui ameenda wapi, sijui amefanya nini sanga. Sasa Diamond mimi namkubali sana manake he's an entertainer, sio musician yule. Ni kama Eric Omondi, mimi si mcheshi, mimi ni entertainment. So apart from kuchekesha, kuna entertainer, he's an entertainer. Diamond ameinua flag ya Tanzania, akapeleka Nigeria, akapeleka Saudi, amepeleka duniani nzima. Ndio wa kwanza kuimba na P Square, wa kwanza kuimba na Amerika. Diamond namkubali sana. Ila kwa sasa Harmonize anakuja kwa kasi. Lakini Diamond aliiba mbio. Unajua ushaona wale wanasemanga on your mark. Hakungoja kabla aseme set, Diamond alikuwa ashakimbia. Sasa huwezi mfikia yule, ameenda mbali. Huwezi hata ukikimbia huwezi mfikia, hata uchukue ndege. Huwezi mfikia yule, alishaenda. Yuko kule ameenda yule. Show zile kubwa ambayo nimefanya last year zilikuwa za Tanzania, hata si Kenya. Alafu kitu nasaidia wacheshi wa Tanzania ni nyinyi, media, online media imewasukuma sana, imewainua sana brand zao. Ila kwa sasa hata Wakenya sisi wenyewe tusipochunga, in the next few years, 1 or 2 years, watakuwa wanatufikia pale. Wakiendelea na huo mwendo, huo kasi, watakuja kutufikia. Manake kitu tu ilikuwa inasumbua Watanzania wacheshi ni wengi wao ni wafani kutushinda, lakini kama Dogo Pepe nimwambia jaribu ku learn English. Manake yule jamaa mfani bana. Mfani sana. Anaweza kufanya show Kenya, anaweza kufanya show Zanzibar, anaweza kufanya show Tanzania, anaweza kufanya show Nigeria kwa sababu ya Kiingereza. Ila ni mfani sana. Unaona? Lakini sasa kuna Idris Sultan, kuna Koi Mzungu. MC Pilipili ameshindwa Kiingereza. Amejaribu imekataa. Imekataa. Amejaribu miaka mingi. Yule anasema tu yo, what's up, yo, what up, inaisha hapo. Ha! Haipiti what's up.